Simba hawana kelele kama Yanga, na nadhani ni kwa sababu bado hawaiamini sana timu yao. Yanga walikuwa na kelele nyingi sana kwa sababu ya timu ambayo tayari wameshajenga.
Walikuwa wanaiamini.
Waliona quarter finals za Champions League walivyofika msimu uliopita, pamoja na kuwa walitolewa, lakini boli lilitembea, tuliona. Hapo nyuma wameshacheza fainali ya kombe la shirikisho, wamefanya nyongeza ya wachezaji wakubwa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo Yanga walikuwa na kelele nyingi sana, wametoka mapema. Wakati mwingine kuwa underdogs kwenye michuano mikubwa, kwenye ushindani mkubwa, kunaweza ukawa advantage. Ndio maana leo hii unaona Simba imefuzu kwa sababu hata group wakati linatoka, sidhani kama kulikuwa kuna watu wengi waliiona Simba kama inaweza ikatop group la msimu huu, kombe la shirikisho.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Lakini Simba wametusurprise watu wengi.
Kimya kimya.
Sio tu Simba amefuzu, Simba kafuzu kama kinara. Yaani amecheza mechi ya mwisho akiwa tayari amesha qualify, lakini Simba ile haikumtosha, haitaka kwenda juu ya msimamo kwenye group. Hakikuwa kitu cha kawaida. So sometimes mahali ambako watu hawakuamini sana wa nje ndio time ambayo wewe unaweza ukatake advantage, kwa sababu possibly hata wachezaji wa Simba, pamoja na ukubwa wa Simba na malengo makubwa kama timu kubwa, lakini hata wachezaji kuna namna ambavyo kila mtu ukimkutana na shabiki mkubwa wa Simba atakuwa, ah, bana, tunaiona mwakani tunaweza tukawa na timu bora sana, unanielewa? Kwa hiyo hii inaweza ikaleta faida kubwa.